Tega sikio la rohoni. Amina. Sio roho nani, sikio la nje. La nje litasikiliza, litapeleka taarifa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimetaja kwa habari ya ukombozi wa kiroho? Ina maana kubwa kwamba ili mtu awe vizuri, akikombolewa upande wa rohoni na mwilini anakuwa amekombolewa. Lakini asipokombolewa katika ulimwengu wa roho, maanake hata mambo anayoyafanya katika ulimwengu wa mwili hayatafanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo tunapokombolewa katika ulimwengu wa roho, wote tunakuwa katika hata mwili pamoja na vitu vyote tunavyovifanya vinakuwa vimekombolewa, vipo huru. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo tutajifunza kutoka kwa wanafunzi wa Yesu kwamba nini kilichowafanya, kilifanyika nini. Kama na sisi ni wanafunzi, ni nini ambacho tunapaswa kukifanya kwa nyakati za sasa? Nyakati zile kulikuwa na nini kilichowafanya mpaka wakawa namna ile? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajifunza kitabu kimoja ambacho tutajifunza nacho ni kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 14 hadi 21 na Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi 12. Hivi vitabu tunasema ndo main, kwamba yenyewe ndio vitakavyotuongoza ili tuweze kujifunza kwa habari ya ukombozi wa kiroho. Lakini tutaenda kusoma maandiko kutoka kitabu cha Luka 22 mstari wa 44 na 45, lakini pia tutasoma Yeremia 30 mstari ule wa 8 na tutahitimishia pale Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko ukombozi wa kiroho. Mtu asipokombolewa katika ulimwengu wa roho, unaweza ukawa unamlaumu tu. Haleluya. Kazi ndani ya kanisa inaweza zikawa haziendi ni kwa sababu ya nini? Mioyo huku kumefungwa. Haleluya. Ila kukifunguliwa ndani, mioyo ikifunguliwa, mambo yote yanakuwa nini? Shwari. Haleluya. Ngoja tujifunze kidogo, tusome maandiko haya. Kitabu cha Marko sura ile ya 8. Haleluya. Mimi nimelipa kichwa hicho, lakini na wewe unaweza ukakipata kingine. Haleluya. Amina. Amina. Nilichokiona ndicho nilichokiandika kwa habari ya somo. Sasa katika kitabu hiki cha Marko sura ya 8 mstari wa 14 hadi 21 asema maneno ya Mungu yanasema, wakasahau kuchukua mikate wala chombo, narudia, wakasahau kuchukua mikate wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Haleluya. Hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa watu 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia saba. Akawaambia, hamjafahamu bado. Haleluya.
Amen.
Yaani Yesu wakati anaendelea kuzungumza kwa habari hizi, kwanza Yesu alipozungumza kwa habari wanafunzi katika safari walisahau kitu kimoja kwa habari ya nini? Mkate. Lakini wakawa na mkate mmoja tu. Yesu anapowaambia kwa habari ya kwamba hebu jiepusheni na chachu ya Mafarisayo na ya Herode, Yesu alikuwa anamaanisha kwa habari ya mafundisho ambao Mafarisayo walikuwa wanafundisha kwa nyakati zile. Haleluya. Sasa wanafunzi wakaanza kubishana, au kwa sababu tumesahau mikate na ndio maana Bwana Yesu anafanyaje? Anazungumza. Yesu akaanza kuwakumbusha, ina maana mmesahau yote haya.
Yesu aligundua kwamba hawa watu hawa wanalumbana, wanashindana, ni kwa sababu ya nini? Hawajaelewa fundisho, hawajaelewa maneno ya Yesu Kristo. Yesu alipogundua akaanza kuwaeleza kwamba jamani, mmesahau, mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Na ndio maana nimelipa somo kwa habari ya ukombozi wa kiroho. Mambo haya utaangalia, unaweza ukaona kwamba wanafunzi wa Yesu kipindi kile kama walikuwa hawana nguvu hivi. Haleluya. Naweza nikasema ni kwa sababu inawezekana, kwa sababu bado walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini sisi leo tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu na tuna macho, tuna masikio. Haleluya. Yapo masikio ya mwilini, tuna macho ya mwilini, tunayo, si ndio? Lakini Yesu akawa anazungumza, anajaribu kuwakumbusha hao watu. Kumbuka Yesu mpaka anawaambia hivi, sio kwamba alianza siku hiyo hiyo na wanafunzi, hapana. Walikuwa ni watu wa muda mrefu. Haleluya. Maanake alikuwa nao muda mrefu. Mambo ambayo alikuwa anafanya Yesu walikuwa wanaona, kitu ambacho alikuwa anakinena Yesu walikuwa wanasikia. Lakini anapokuja kuambia kwa habari ya kwamba hebu jiepusheni na chachu ya Mafarisayo, wanafunzi wakaanza kukumbuka kwa habari ya kula tu, maana wanajua chachu ya nini? Ya mikate. Haleluya. Walichokuwa wanakikumbuka ni habari ya chachu ya mikate. Maana katika ulimwengu wa roho hamna kitu kilichokuwa kinaendelea. Haleluya. Ulimwengu wa roho kulikuwa hamna kitu, na ndio maana unapofuatilia kwa habari ya wanafunzi wa Yesu utaona mara kadhaa walikuwa katika namna ya mwilini sana, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa hakuna. Haleluya. Ilifika mahali hawa wanafunzi wa Yesu wakaanza kumtengeneza Yesu kana kwamba ni mfalme wa dunia. Haleluya. Tunapomuona mama yake Yakobo na Yohana anaanza kutafuta nafasi kwamba hebu wape wanafunzi wape hao watoto wangu nafasi za juu. Haleluya. Petro naye anakuja na simama kwamba haiwezekani. Anapomwambia Yesu nitaenda katika mateso, utakuta alikuwa kama na upinzani. Yesu anamkemea asema, toka shetani, rudi nyuma, kwa maana uyawazi yaliyo ya nani? Ya Mungu. Ni kwa sababu ya vifungo. Haleluya. Sasa siku ya leo ni maandiko ambayo tunapaswa kujifunza kama watu tuliokoka, kwamba kumbuka kwamba ninapokuwa nimefungwa katika ulimwengu wa roho, upande wa roho nimefungwa, yapo mambo mbalimbali ambayo hayawezi akaenda, hayawezi akaenda. Nguvu za giza zinapochukua nafasi kufunga, iwe ni biashara, iwe ni katika kilimo, iwe ni katika jambo lolote, hayawezi akaenda. Haleluya. Hata kazi ya Mungu haiwezi kaenda, ijapokuwa Mungu anaweza akamtumia mtu mmoja kwa ajili ya kazi yake. Hawezi akatumia kwa watu maelfu wakiwa wapo katika vifungo, lakini Mungu mtu mmoja umuinua na kumtumia. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Sasa Yesu anajaribu kuwaambia, anawaambia hili jambo kwamba jamani, mmesahau nilifanya mangapi? Leo mnaanza kubishana kwa habari ya chakula. Chakula hiki hiki mnabishana. Mimi sijawaambia kwa habari ya chakula cha mwilini, nimewaambia kwa habari ya mafundisho ya Mafarisayo. Kwa sababu kipindi hicho Mafarisayo wanazungumza kwa habari ya nini? Torati. Wanawafundisha watu kushika Torati, zile amri, watu washike hizo. Lakini unapokuja kwa habari ya Masadukayo, wakawa wanafundisha kwa habari ya kwamba hakuna nini? Ufufuo, hakuna kiama. Haleluya. Sasa Yesu anapowaambia wanafunzi, jamani, mimi nimezungumza kwa habari ya mafundisho, ndio wanakuja kupata fahamu. Yesu kumbe alikuwa anazungumza kwa habari ya hiki. Haleluya. Na Yesu ndiyo anaweza kumfungua mtu katika vifungo. Haleluya. Yaani vifungo mtu anaweza kafungwa. Vifungo ambavyo tunafungwa navyo ni vigumu. Kuokoka ni hatua nyingine na wokovu ni hatua nyingine. Kwa nini nasema hivi? Mtu unapookoka ni hatua nyingine ambayo unaichukua, lakini katika wokovu, manake wokovu sasa upo katika mchakato, upo katika safari. Sasa wakati unaendelea katika safari, kuna hali inafika mtu anafungwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na vitu vinavyosababisha kwa habari ya mtu huyo akafungwa katika ulimwengu wa roho vipo, tutaviangalia hapo baadaye kwamba mtu anakuwa amefungwa kwa namna gani na nini kinachosababisha mtu akawa amefungwa katika ulimwengu wa roho.
Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Kwa hiyo hawa anasema naye Yesu akatambua, akawaambia mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnabishana kwa sababu hamna mikate. Mnabishana kwa sababu hamna mikate. Akawauliza swali. Yaani hayo yote ni maswali. Kumbuka Bwana Yesu alikuwa anauliza, mnabishana kwa sababu hamna mikate? Swali la pili akasema hivi, hamjafahamu bado wala hamjaelewa. Haleluya. Hamjafahamu tu wala hamjaelewa tu, jamaa. Yaani kuna wakati tunashindwa kuelewa kama nimefungwa au sijafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naendelea kusema nipo katika safari ya kwenda mbinguni. Jambo la kwanza ni kuanza kutathmini. Jambo la kwanza lazima tuanze kujitafakari. Mimi nipo vipi? Na nini kinachoonyesha kwamba nimefungwa? Haleluya. Tunapookolewa, Kristo alituokoa ili tutumike. Kristo alituokoa ili tutumike. Angalia kwa habari ya kutoa. Angalia kwa habari ya huduma yako ikoje. Ulipoanza mpaka sasa ulipo ikoje? Ndio vipimo unaanza kujigundua, hapa nina kifungo au sina kifungo. Haleluya. Hatujafahamu bado. Angalia maisha yako ulioanza kwa wakati unaokoka na sasa maisha yako unayoendelea katika hiyo safari ni sawa na safari ambao walikuwa wanatembea wana wa Israeli katika jangwa. Angalia vipindi kile, wewe uko wapi? Je, umefika ukaona kwamba Mungu hawezi? Umefika kwamba Yesu hapa hana lolote? Angalia kigezo hicho. Tafakari katika maisha yako wakati unaanza, halafu linganisha na sasa, kwamba angalia hivi nipo sawa, jitathmini. Tuna ngome ambazo zipo ndani ya mioyo yetu. Katika ulimwengu wa roho tumefungwa, lakini tunaendelea. Na mwisho wa siku tunachofanya ni kwamba tunaendelea katika hali ya udini. Tunaenda tu kama watu walio wa kawaida. Haleluya. Hatuelewi chochote. Hatufahamu kwamba tupo katika nyakati gani. Hatuelewi kwamba hivi nipo katika wakati gani. Na ndio maana nimekwambia kwa habari ya ushuhuda kwamba wakati napewa nafasi alafu naendelea kulitafakari neno, nikawa najiuliza hiki ni nini? Maana neno linaanza kufundisha mwenyewe anafanyaje? Anaenda kufundisha. Kaza kujitathmini. Nilipoanza mpaka sasa niko. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni upanga, linakata kote kote. Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu akaanza kuwauliza, hamjafahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu imekuwa ni mizito? Mioyo yenu ni mizito? Maanake katika ulimwengu wa roho ufahamu unatekwa. Na ndio maana Paulo anapozungumza kwa habari ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, lakini vita hatufanyi kwa namna nini? Ya mwilini. Maanake katika fahamu zinatekwa. Fahamu ikifungwa huwezi ukawaza chochote. Fahamu ikifungwa hata mambo ya mwilini huwezi ukayawaza sawa sawa. Haleluya. Fahamu ikishafungwa unaleta ugumu ndani ya moyo, unaleta uzito, inaleta habari ya ukakasi fulani ndani ya moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa habari ya vifungo, nakuta kwa habari ya utoaji kuna huduma. Nikawa wakati anaendelea kuzungumza hapa mtumishi, nikawa na reflect kwamba wakati anatangaza michango, haleluya, wakati inatangaza michango ndani ya kanisa, unakuta kuna wakati mwingine unaona kama moyo unauma kwamba imezidi, it is so much. It is too much, imezidi. Maana tumetoka lini tu hapa, sijui wa mama nao walikuwa na michango, tumetoka tu hapa haijakaa vizuri, kuna mchango umepita hapo, tumetoka sasa hivi mchango fulani, lakini unakuta kuna uzito. Sio kawaida hiyo. Nikwambie sio kawaida. Hicho ni kifungo. Watu wamekuwa wagumu katika kutoa. Ukimwambia kwa habari ya huduma pia naye imekuwa shida. Sio.
Kawaida. Haleluya.
Amen.
Wakatangaza kwa habari ya michango, kwa habari ya kanisa. Yaani wakati naendelea, kwa sababu somo nilishaliandaa, sasa nikawa natafakari haya, mbona kama yanatembea kwenye somo langu, manake namaliza. Haleluya. Haleluya. Mtaa wa kanisa umetuzidi, una watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtamalizeni, tuna watu karibu 20 na ngapi? Watu wazima 23. Ugumu wa mioyo. Yaani mtu ana hela amefungasha wapi? Nyumbani. Anasema hii hapana. Watu 100,000 kwa mwaka, lakini mtaa wa Tazara tutakuwa nusu yake, si ndio? Si kweli? Mtaa wa Tazara nusu. Mtu anakuja nani 200. Mtu mzima 200. Na mtoto anafanyaje? Tumefilisika kiroho. Haya ambayo alikuwa anawaambia Yesu wanafunzi, manake bado kwenye ufahamu bado hatujajitathmini. Kwa nini tunakuwa wagumu katika utoaji? Kwa nini tunakuwa wagumu katika huduma? Ukimpangia mtu katika huduma inakuwa excuse. Nje ya hapo maana yake huduma aweke udhuru kwamba Bwana, kwa kweli kwa siku ya leo mwili umenigomea na kwa kweli siku ya leo nina safari. Kinachofanya kwamba uanze kutoa sababu ni nini? Haleluya. Sababu zinatoka wapi? Maisha yetu yamejaa vifungo. Tumejaa na nini? Na vifungo. Na ndio maana hata katika ulimwengu wa roho tukishafungwa, hata mambo yetu hayaendi. Mwisho wa siku tunabaki tunalaumu kwamba mbona mimi sifanikiwi? Sio haufanikiwi, tafuta chanzo kwamba mimi hapa hivi nimefunguliwa, nipo huru au nipo kwenye vifungo. Baada ya kutafuta hilo, ndio useme sasa nataka kufanya yaliyo makuu mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Tafuta chanzo ni nini? Usianze kulaumu kwamba hivi huyu Mungu anioni, mbona kama Bwana hawezi. Na ndio maana tunafika mahali tunaanza kutafuta visaidizi, ni kwa sababu hatujitathmini, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumefungwa. Haleluya. Tunapata kidogo, unafanya kazi kubwa, unapata kidogo. Yaani kwa kama rana ambayo alizungumza katika kitabu cha nani? Cha Hagai, kwamba mtaweka katika iliyotoboka. Yaani kila pesa ukiweka inafanyaje? Inapitiliza. Hapana. Tafuta chanzo ni nini? Haleluya. Tafuta chanzo ni nini? Ulimwengu wa roho ukishafungwa, yaani kila jambo unaweza ukasema nimeokoka, lakini mbona haya yananipata? Mbona hivi? Kumbe shetani ametengeneza mpango wake. Haleluya. Na kwa sababu Mungu anaachilia baraka katika habari ya nini? Ya utoaji. Baraka zinaambatana na habari ya nini? Unapomtolea Bwana, unapomtumikia Bwana, ndipo baraka zinapotokea. Lakini baraka haiwezi kaja kama wewe una moyo mgumu. Yaani una kifungo kwamba nikitoa hiki kana kwamba kama unaenda kumnufaisha mtu. Haumtolei kama unamtolea Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Yesu bado anaendelea kuwauliza, mna macho lakini hatufanyaje? Hatuoni. Ni kweli macho tunayo, lakini katika ulimwengu wa roho macho ya rohoni yamefungwa. Macho ya rohoni yamefungwa. Sasa macho ya kiroho yakishafungwa, wakati mwingine hata matendo ambayo Bwana anayafanya tunayasahau. Na ndio maana hata wanafunzi walisahau kana kwamba Yesu anaweza kufanya jambo zaidi ya vile wawazavyo. Wakatumia akili zao kwamba tumesahau mikate, manake leo tunashinda njaa. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Mungu anafanya mambo makubwa sana ndani ya maisha yetu, lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo, kwa sababu ya vifungo ambavyo tumefungwa, hatuoni. Tunasahau kama Bwana alifanya mambo mangapi. Tunafahamu, tunashindwa kwamba hivi aliniokoa nikiwa katika hali gani. Haleluya. Tunashindwa kukumbuka kwamba wakati nilipokuwa na shida, wakati nilipokuwa katika hali mbaya, Bwana alinitokea, alifanya mlango wa kutokea. Tunasahau. Haleluya. Mungu anafanya miujiza mingi sana, anafanya ishara nyingi sana ndani ya maisha yetu. Haleluya. Lakini hakuishia hapo.
Akasema mna masikio lakini hamsikii. Haya hakuyaambia watu ambao hawajaokoka, alikuwa anawaambia watu waliokoka, aliwaambia wanafunzi ambao walikuwa wanaambatana naye. Haleluya! Lakini lipo andiko ambalo nabii Isaya alizungumza kwa habari ya watu ambao hawajaokoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuna masikio. Ni kweli masikio ya mwili tunao, kwa sababu ngome zipo katika fahamu, zikija manake ngome ni kama kizuizi. Ngome ikikaa ndani ya ufahamu wa mtu, manake kinachotokea, kila kitu kinachokuja kina goti. Ni sawa na mtu hapa inakuwa kama kizuizi, hapa huwezi ukapita, ila katika ulimwengu wa roho mchawi anafanyaje? Anapita. Haleluya, haleluya! Katika ulimwengu wa roho mchawi anafanyaje? Anapita kama kuna mlango. Sasa sisi masikio yetu tunayasikia, lakini hakuna chochote, kwa sababu katika ufahamu wetu zimejaa ngome. Haleluya! Ngome zikishajaa, vifungo vimejaa, hatuwezi kufanya chochote. Tunapokutana na jaribu, tunaona kwamba ni nini? Ni ukingo, hatuwezi tukafanyaje? Tukapita. Haleluya! Tunapokutana na dhoruba yoyote, tunaona kwamba hapa hamna kitu. Yesu alifanya mangapi kwa wanafunzi? Yesu alifanya mambo mengi sana. Haleluya! Yesu alifanya mambo mengi na ya ajabu, lakini bado wanafunzi hawakuelewa chochote mpaka Yesu anaondoka. Yesu anaondoka, watu wanarudia wapi? Wanarudia majarife. Haleluya! Wanarudi kwenye nyama, ni vifungo. Haleluya! Watu wa Bwana, tupo pamoja. Tutafute masikio ya rohoni. Masikio ya roho tukiwa nayo, hata neno la Mungu linapohubiriwa tutalielewa sawasawa na tutalitendea kazi sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kukifungwa rohoni, hata kinachohubiriwa tunapiga tu hapa, kitahubiriwa tukitoka tu wakavu tu. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumefungwa. Tunahitaji ukombozi, na ambaye anaweza kutukomboa ni Yesu Kristo peke yake. Yesu ndiyo anaweza kutufungua. Yesu ndiyo anaweza kutufungua. Haleluya.
Amen.
Huduma zimekuwa changamoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huduma imekuwa changamoto sana. Ingawa nimesema kwamba Mungu anaweza kafanya na mtu mmoja, hakika kama wote hapa tukilala, mmoja akawa muombaji, Bwana ataenda pamoja na nani? Na huyu, na uamsho utatokea. Haleluya.
Amen.
Tumejifunza kwa habari ya siku ya Ijumaa, kwa habari ya Nehemia. Nehemia alifanya mapinduzi akiwa mtu huyu mmoja. Kwa hata ndani ya kanisa, hata tukilala wote, akiwepo mwana mapinduzi mmoja, Bwana atatembea pamoja naye na Bwana atafanya naye, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yupo huru. Katika ulimwengu wa roho yeye amefunguliwa. Lakini katika ulimwengu wa roho wote tukifungwa hapa, hakuna kinachoendelea. Na ndio maana hata wachawi wataingia, washirikina wataingia, pepo zitaingia hapa, watu watatoka kama walivyo, wenye magonjwa watatoka na watarudi kama walivyo, kwa sababu tumefungwa. Vifungo vinamweka mtu katika hali ya utumwa. Haleluya. Lakini vifungo, mtu akifunguliwa katika ulimwengu wa roho, yupo huru, yupo huru kufanya jambo lolote. Haleluya. Kwenye huduma yupo huru, akipangiwa sawa, linakuja kwa wakati gani atalipokea, lakini atalifanyia nini kazi? Kwa sababu unaposoma kitabu cha nini cha Timotheo, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 akasema lihubirini nini neno, mwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhitaji Kristo. Tunamhitaji Kristo ili tutoke katika maisha ya taabu, maisha ya utumwa. Neno hili ukilipeleka katika mataifa, utaona kwamba kuna hali ya ugumu wa mioyo. Watu wanapopelekewa Injili hawataki, ni kwa sababu ya vifungo, ni kwa sababu ya vifungo ambavyo vipo ndani ya mioyo yao.
Ukimwambia Bwana hebu okoka, Yesu anaweza kukusaidia shida zako, akwambia wangapi Bwana walifanya hivyo? Sio kwamba tatizo lake, lakini katika ulimwengu wa roho amefungwa, yupo utumwani. Haleluya! Watu wa Bwana, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mwokozi ili tuweze kufunguliwa. Sasa tukisoma kitabu cha Luka sura ya ngapi? Sura ya 24, mstari wa 44 na 45. Tusome pale. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 44 na 45. Anasema, kisha akawaambia hayo, akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyowaandikia katika Torati ya Musa. Lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa. Haleluya. Yaani pamoja na hiyo, sasa utakumbuka kitabu hiki anapoandika kwa habari ya kwamba akawafunulia, alikuja kuwafunulia baada ya Yesu kuondoka. Sio wakati huo ambaye upo. Alikuja kuwafunulia Yesu akiwa katika namna ya roho, anakuja sasa anawatokea hawa mitume, ndio anaanza kuambia, haya ndiyo niliyowaambia kipindi ningali bado nipo haya, nipo katika mwili wa nyama, kile nilichokuwa nawaambia ndicho hiki ndio kimetimizwa sasa. Watu sasa wanaanza, kumbe hii ndio hii ndio hii ndio hii, kwamba walisema kwamba atavunjwa, hekalu litavunjwa kwa ngapi? Siku moja litajengwa kwa siku ngapi? Siku tatu. Ndio kule kumbe alipopigwa akafa, amefufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Watu wanapata ufahamu. Hey, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi. Kwa vile vile hata baraka tunaweza kuzichelewa kuzipokea ni kwa sababu tumefungwa. Tunapofunguliwa ndio unakuja kugundua nilichelewa wapi. Haleluya. Yaani unapokuja kujitathmini unakuta it is too late, ulishachelewa, lakini baraka utazipata ni kwa kuchelewa. Kwamba kumbe baraka zilikuwepo, baraka ilikuwa nyingi sana, lakini kwa sababu tulikuwa katika ulimwengu wa roho tumefungwa, nafungwa katika ibada. Haleluya! Ipo vifungo katika ibada. Mtu anaona kumtumikia Mungu, hapana, leo siku ya Jumapili katika ibada hayupo, na ukienda nyumbani unamkuta yupo tu. Ukimuuliza kwa nini, anaanza kutafuta, unajua, mambo yalikuwa hajakaa vizuri, unajua, we. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimuuliza hizo tathmini anazopiga hizo, hii ni ya nini? Unashindwa kuelewa, lakini kwa namna ya roho imefungwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ibada, Mungu ametuokoa ili tumfanyie ibada. Haleluya. Kanisa la sasa ni kanisa ambalo vita vimeibuka, vimekuwa vikali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa nini vita imekuwa kali na watu wanafungwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili mtu wa Mungu aweze kuwa huru katika roho, lazima afanye mambo kama matatu. Mimi nimeainisha hivyo, lakini unaweza ukatathmini kwa namna nyingine kwa upana zaidi. Jambo la kwanza ni kukaa katika neno. Jambo la kwanza ni kukaa katika neno. Mtu anaweza kufunguliwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, mtu anapokaa katika neno, maana yake nazungumzia kwa habari ya ibada. Mtu katika ibada ni mtu sio mhudhuriaji, lazima afungwe. Neno analijua wapi? Wapi anazijua ahadi za Mungu zilipo? Hawezi kujua kwa sababu ufahamu wake umefungwa na neno la Bwana halijui. Hatambui kwamba Mungu alisema nini kwa habari ya ahadi zake, haelewi. Sasa kama hatukai katika neno, ufungwa unaendelea kukaa. Haleluya, tunabaki katika ufungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Injili ya Yohana Sura ya 8 mstari wa 31, mstari wa 30, 31 na 32. Asema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Mstari wa 32 akasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Bwana ndio linaweza kumpa uhuru mtu. Haleluya. Haleluya. Tumeendelea kukaa katika hali ya uchanga ni kwa sababu hatukai katika fundisho. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumedumaa kiroho. Haleluya. Tumedumaa kiroho na ndio maana tunaendelea mafundisho machanga machanga. Haleluya. Mtu akikupa mfupa unasema huyu anahubiri kitu gani? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumeendelea katika fundisho, hatukai. Tumeendelea kukaa kwa namna ya kupenda mafundisho machanga machanga. Sasa Yesu anasema kwa habari ya kwamba tunapokaa katika neno lake, tunapokaa katika fundisho lake, ndipo tunapoifahamu kweli. Na hiyo kweli tukishaifahamu tunawekwa huru. Katika ulimwengu wa roho tunawekwa huru. Haleluya. Unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 11 na 12, anasema wakati mwingine sisi wote ilitakiwa tuwe walimu. Lakini kwa nini hatuwi walimu? Sisi wote ilitakiwa tuwe wachungaji. Kwa nini sio wachungaji? Sisi wote ilitakiwa tuwe wainjilisti. Kwa nini sio wainjilisti? Ni kwa sababu bado tunapenda mafundisho ya uchanga. Haleluya. Maanake katika ulimwengu wa roho tumedumaa, tumefubaa. Haleluya. Hakuna hatua tunayoendelea nayo. Tumefungwa. Haleluya. Tumefungwa katika ulimwengu wa roho. Lakini tunapokaa katika fundisho, katika ulimwengu wa roho tunafunguliwa. Tunapotamani chakula cha kiroho ndipo ufunguzi unakaa. Lakini jambo la pili, maombi. Haleluya. Haleluya. Mwaka mzima unaisha hujawahi kumwomba Mungu maombi binafsi. Sasa wewe hicho kiroho chako kinapandaje? Kiroho hakiwezi kikapanda kwa sababu wewe unasubiria maombi ya nini? Ya kanisa. Unasubiri maombi ya kwamba Bwana sasa tutakuwa na maombi ya wote. Siku fulani tutakuwa na maombi, siku fulani tutakuwa tunaombea hiki, tutaombea hiki. Na wakati mwingine hata toba yenyewe ni ya kuambia kwamba sasa tutaenda kuomba rehema kwanza ndipo tutaendelea. Yaani wewe binafsi hujawahi kukaa ukaomba toba binafsi. Ni tatizo. Haleluya. Yaani ukisubiri mhudumu aje hapa, mtumishi aje akae hapa, aseme aseme, sasa Bwana tutaenda kufanyaje? Twende tumuombe Mungu toba. Tumefilisika. Haleluya. Yaani wakati mwingine hata kanisani kuna mtumishi mmoja nikawa namsikiliza, anasema sasa hivi yani imekuwa kama fashion. Mtu akitoka huko ananyosha kwenye benchi kaa. Tumwabudu Mungu amesimama. Wastahili. Sasa wewe hata kumshukuru Mungu kwamba huko ulikotoka umetoka salama, umefika salama hapa, hakuna. Tatizo nini? Tatizo nini? Yaani hata kukaa uinamishe kichwa Mungu, umshukuru Mungu kwamba Bwana, ninakushukuru kutoka nyumbani mpaka hapa umeniwezesha wewe. Maana hata uhai huu nilionao ni wewe tu Bwana, si kwa nguvu zangu. Lakini mtu akifika hapa ametungua macho hivi tu kodo. Haleluya. Alafu ikifika wakati wa kuabudu, tumwabudu Mungu. Yaani mkavu mkavu, tunamwabudu Bwana naye macho ametungua. Sasa tatizo nini? Haleluya. Tunahitaji kufunguliwa katika ulimwengu wa roho ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama katika ulimwengu wa roho tumefungwa. Haiwezekani. Mtu aliyefunguliwa katika ulimwengu wa roho, Bwana anapoimbisha tu wimbo, mtu anaanza kumtafakari Mungu. Lakini mwingine aliyefungwa katika ulimwengu wa roho, wanapoanzisha wimbo, yani kazi kuangalia nani kafunga macho, nani anamuomba Bwana, wakati wa nani ni yupo katika hali ya kushangaa. Wewe usije kushangaa hapa. Haleluya. Wewe ulio huru Amina. Kuwa mwombaji, na katika vitu vyote, yaani mambo yote yanawezekana kwake yeye nani? Aaminiye. Lakini yote haya Yesu akasema hayawezekani pasipo kufanyaje? Kusali na kuomba. Haleluya. Tunahitaji maisha mazuri. Ulimwengu wa roho tumefungwa, hatuwezi kufanikiwa. Haleluya. Kila tunachohitaji katika ulimwengu wa roho kikifungwa katika ulimwengu wa mwili, hatuwezi kukifanikisha. Mambo yote utayaona magumu. Kila jambo linalokuja unaliona wewe kwako ni gumu. Lakini kumbe tatizo roho, moyo, ugumu unaosababishwa kila kinachotamkwa. Unapoambiwa fanya hivi, unakuta kuna ugumu. Hilo ni tatizo. Muombe Bwana akusaidie. Haleluya. Maombi yamekufa. Haleluya. Maombi yamefanyaje? Yamekufa. Tunapokufa katika maombi, hatuwezi kutambua uweza wa Mungu. Hatuwezi kutambua uweza na ukuu wa Mungu. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walishindwa kutambua kwamba hivi tunayotembea naye hapa ni nani. Haleluya. Hawakujua chochote. Na wakawa wanatafakari tu kwa namna ya mwilini kwamba tunayetembea naye huyu si mwanadamu huyu, tutamweka awe rais, tutapata nyadhifa unajua 12. Sasa wengine wakichukua nafasi zile makamu, pale anafuata waziri. Na sisi tuna matawi yetu. Amina. Kwa waziri pale tutakosa cheo? Hatuwezi kukosa. Yaani wengine walishajenga kwenye fahamu hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Walishajenga hivi. Ni kwa sababu ya nini? Tumesema kwanza kukaa katika nini? Fundisho. Lakini mbili, maombi. Lazima tuwe waombaji ili katika ulimwengu wa roho ngome tuzifungue. Ili maisha yetu tuyafungue, lazima tuwe waombaji. Na ni maombi binafsi. Hata uamsho hauwezi ukatokea kama hakuna maombi. Hakuna. Maombi ndio yanayosababisha mtu afunguliwe. Haleluya. Kitabu cha Marko 9 mstari wa 29. Marko 9 mstari wa 29. Marko 9 mstari wa 29. Akawaambia namna hii, haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Hawa wanafunzi walikuwa na kazi ya kukemea, lakini habari wenzako wanakula misosi tu, hakuna chochote. Sasa Bwana Yesu anawafundisha kwa habari ya kwamba nyinyi mtapiga garagaza hapa, pepo wataendelea kuzungulula hapa, hamtaomba na hakuna kitakachotokea, lakini isipokuwa kwa kuomba. Na ndio maana baada ya huduma Kristo alikuwa anaenda mlimani. Alikuwa anaenda mlimani kwa sababu gani? Maanake nguvu zilipokuwa zinamtoka. Kumbuka, unapomwombea mtu nguvu zinapungua. Haleluya. Sasa zinapopungua, huna budi kurudi tena mlimani kwa ajili ya kuzitafuta nguvu mpya. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunazo nguvu tulizoanza nazo wakati tunaokoka, au wakati mwaka jana nguvu nilizokuwa nazo mwaka jana bado ninazo. Hapana. Lazima tutafute nguvu mpya za mwaka mpya. Haleluya. Tusikae kusema kwamba bado na nguvu za mwaka jana. Hapana. Yesu alipokuwa anafanya huduma alikuwa anatoka. Na ndio maana akifika tu pale pepo zenyewe zinamtambua. Ah, tuna nini nawe Bwana? Kwa sababu gani? Nguvu ilikuwepo. Haleluya. Yaani katika ulimwengu wa roho walikuwa wanamtambua, kwa sababu hata wao pepo walikuwa katika ulimwengu wa roho, hawakuwa kwa namna ya mwili. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kufanikiwa, tufunguliwe, tutafute ufumbuzi katika ulimwengu wa roho. Tukifunguliwa upande wa rohoni, mioyo ipo huru, tumewekwa huru, tukazijua ahadi za Bwana, tutakuwa huru na tutatumika kwa viwango vingi. Angalia Matendo sura ya 16:25. Tunawasoma watu wawili pale. Anasema Paulo na Sila. Paulo na Sila wapo katika dhiki, wapo katika dhoruba mbalimbali, wamehubiri Injili. Sasa kwa sababu ya kuihubiri Injili, yupo mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Sasa amehubiri Injili, yule mganga wa kienyeji ameokoka. Baada ya kuokoka, wale waliokuwa wanamtegemea basi wakamfuata nani? Paulo na Sila. Wakamwambia hao wanafundisha Mafundisho yasiyo sahihi ni kwa sababu tumaini lao limepotea. Wakaamriwa wapigwe nini? Bakora. Wakapigwa bakora, wamepigwa bakora. Baada ya kupigwa bakora hawakuishia pale, wakapigwa rumande, wakaingizwa gerezani, wakafungwa kule, kwa sababu walikuwa watu waombaji, hawakuacha kumwomba Bwana. Kwa sema pamoja na tunapitia hii, Bwana tunajua atafanya, Bwana tunajua atafanya, hata kama hatuna hiki, lakini Bwana atafanya. Hata kama tunapitia katika njia hii, lakini tunajua Mungu anaweza kufanya mlango pasipokuwa na nini? Na mlango. Paulo na Sila, Biblia inaniambia wakaanza kuomba, wakamsifu, wakamwabudu, wakaanza kumuomba Bwana, hebu fanya, angalia mtumishi wako ni mtupo hapa, tusaidie, tupo katika vifungo hivi, tunaihubiri kweli, lakini watesi wetu wameibuka, wanatushambulia, na sasa hatuwezi kuhubiri kwa sababu tupo katika vifungo, tupo katika gereza hili. Bwana akayasikia maombi. Bwana akayasikia maombi ya watumishi wake. Baada ya kuomba, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Haleluya. Minyororo ikafanyaje? Ikalegea. Na vifungo vikafanyaje? Vikalegea. Haleluya. Kwa kumbe kusifu na kuomba, mtu anaweza kawekwa huru. Mtu anapokuwa muombaji, lazima vifungo vivunjike. Haleluya. Vifungo lazima vifunguke, lazima viachie. Lakini kama tunaendelea kupiga msosi tu, tunakula tunakula, unafunguka wapi wakati umeshiba? Tunajua kwamba maombi ya kushiba yale unaonaje? Haleluya. Maombi tu yale ya kushiba, umeshiba msosi muda wa jioni ule, yaani unamumunya toka toka. Sasa ukisikia mwenzako ambaye yupo kwenye sauti sasa, ndio na wewe unasema toka kwa jina la Yesu. Unaionaje? Yaani shida. Shibe ukishashiba huwezi ukaomba. Na kwa nini tunashindwa kuomba? Tumeshiba. Lakini tusizingizie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke nani fundisho kwamba unajua kumbe tukishashiba ndio maana kumbe wengi huwa tunaomba toka kwa jina la Yesu. Toka. Amina. Usiweke fundisho hili. Lakini wakati mwingine ni vita. Haleluya. Yaani unaweza ukachukulia kama desturi kwamba tukishakula tunajua chakula cha moto basi kiomba hivi tumeshiba. Hii shida. Jina Yesu. Amina. Tafakari upande wa pili kwamba hii kusinzia sinzia huku vipi? Haleluya. Tafakari. Yaani usione jambo lolote linalokuja ambalo lipo kinyume na mapenzi ya Mungu kawaida kawaida. Hakuna. Mpango wa shetani unaanzia namna hii. Leo utasema ni kwa jina la Yesu. Toka. Wakija kitangaza maombi, si haujashiba eh? Siku za Ijumaa. Hata toka. Ngome toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Yaani wenzako wamehama mada, wewe bado toka kwa jina la Yesu. Wenzako Bwana wasaidie kanisa, nisaidie kanisa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wewe toka. Yaani kwa sababu unasikia sauti zinakuja nini? Sauti zile kubwa, unaona hizi bado wako kwenye kukemea nini? Pepo. Tatizo. Haleluya. Ni tatizo. Yaani usichukulie poa poa. Kila jambo katika ulimwengu wa roho, mambo ambayo ni ya kimungu, usichukulie poa poa. Yaani usichukulie mambo ni ya kawaida tu kwamba hili nalo ni kawaida tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tuyachukulie kwa uzito. Amina. Yaani jambo lolote litafakari kwa uzito. Kwa jambo la msingi litakiwa tu uombaji, kama tunavyoona hawa kwamba waliomba hata kama walipokuwa wanapita katika dhiki waliomba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumalizia. Msichoke sana. Amina. Msichoke. Amina. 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 Na mwisho nikasema kwa habari ya kutumika.
Mwisho kabisa, lazima ujitume, lazima utumike ili ukombozi utokee katika ulimwengu wa roho. Ukiwa mvivu katika kutumika na shetani anakutandika vizuri. Amina. Tumesema kwa habari ya neno, mzembe katika neno, shetani lazima akupatie. Unaposoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Haleluya. Kuna hali ya kutupwa tu. Hapa huyu akinena hiki unasema safi, akisema hiki safi. Haleluya. Na ndio maana watu sasa hivi wanahangaika, ni kwa sababu ya nini? Wameshindwa katika ulimwengu wa roho kutumika. Unapotumika nguvu inakuwepo ya ziada. Haleluya. Kuna nguvu ya ziada ambayo unabakiwa nayo. Warumi sura ya 12 mstari wa 10 wa kwanza ndio andiko mara nyingi ambalo tunalitumia. Amina. Yaani hiyo itoeni miili yenu. Kuitoa miili sio kufanya kuja tu ibadani. Haleluya. Kazi ya Bwana sio kwamba sasa wewe utakuwa unatumika tu hapa kwamba nikija pale nikikaa nimeutoa mwili wangu nikirudi nakaa. Hapana. Kuitoa miili yetu kutumika, yani pamoja na shughuli zote ndani ya kanisa. Haleluya. Kila wanachokitangaza basi lazima ufanye. Kuna watu huduma zimekufa sio kwa sababu hawapo kwamba hawajaokoka au wamefanyaje. Hapana. Huduma imefanyaje? Imekufa kwa sababu hawatumiki. Wewe sufuria kila siku lile lile mpaka linatoboka linavuja maji, unalikarabati hilo hilo. Yaani kila siku unaenda kununua stiliwaya, unarudi unalifanyaje? Unalipembua pembua. Lakini lile jaba kubwa lile ulilotuzia mavyombo lile lilishakufa toka limetoka dukani, halijawahi kugusa hata kunusa tu maji hakuna. Lilifika tu pale likawekwa wapi? Store. Ikatuzwa. Amina. Kwa hiyo lazima tukubali kutumika ili tukombolewe. Ili vifungo viachie, lazima tukubali kufanyaje? Kutumika. Tumika mbele za Bwana. Maana anasema yeye atamheshimu yeye anayefanyaje? Anayemtumikia. Mungu anamheshimu yule anayemtumikia. Hawezi akamheshimu mtu ambaye hataki kutumika. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kutumika ili Mungu aweze kutuheshimu. Tutoe dhabihu takatifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukubali kutumika kazi yoyote. Tena zingine usikubali mpaka usubiri uambiwe. Amina. Mambo mengine hayasubiri uambiwe. Pale kanisani kuna nini? Ratiba imepangwa, wewe ni kutumia wakati wako kufanyaje? Kufanya kazi mbele za Bwana. Na unapotumika, yani wewe fanya kama unafanya kwa nani? Kwa Bwana. Kwamba upo wakati mimi Bwana atafanya. Kuna watu wenye ushuhuda mkubwa ambao wanashuhudia. Kuna wengine tu huduma yao ni choo tu. Huku kwingine kule si wote. Haleluya. Kuna mtu aendi kule. Yeye akasema hapana, mimi kutumika kwangu nitatumia huduma yangu kwa habari ya usafi. Nitafanya chooni. Yaani akija pale masinki yanameremeta, harufu nzuri kabisa, safi. Ukienda kule unapiga sufu safi kabisa. Haleluya. Ndio kutumika kwenyewe. Lakini baada ya kutumika, Mungu alikuja kumuinua kwa namna ya kipekee sana. Yaani aliona kama ni hapo, anasema hivi, kile ambacho kinaonekana kama legelege, na Biblia imeandika chombo ni kiungo. Kiungo kinachoonekana kama kidhaifu ndicho kinachoonekana chenye maana mbele za Bwana. Yaani kuna kazi ambayo inaweza ikawepo ndani ya kanisa, lakini kila mtu anaona hii hakuna. Yaani ukimwambia wale kutoka pale, labda wakitangaza ile sawa. Chooni kuna mtu anayependa kudeki ete. Anapenda kudeki chooni. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile tunachokiona kidhaifu ndio chenye baraka sana. Amina watu wa Bwana. Kwa kutumika, huyu alijizolea, alimpa baraka, Mungu akambarikia sana na akafanikiwa katika maisha yake. Lakini huduma ilikuwa ni kudeki vyoo tu. Anahakikisha vyoo vipo sawa kwa sababu anajua baraka zitaenda, mtumishi ataenda kule, mtoto ataenda atakanyaga kule, nani sijui Kama atakuja mgeni ataenda kule. Kwa hiyo kila mguu unaokanyaga ndani, baraka zinapofanyaje? Zinabaki kwa aliyefanya. Amina. Kwa hiyo wewe kama unaona mzigo, chunguza kiroho chako kikoje. Haleluya. Chunguza kiroho chako. Hata akisema Bwana, hebu twende kanisani tukafanye usafi, unasema pale wa usafi pale nafikiri Maabi Roida labda pale wataenda. Wataenda tu, haina shida. Sasa kwani mpaka twende wote? Endelea kubaki hivyo hivyo. Alafu wenzako wakifanikiwa unaanza kutaka kununa nuna, unanuna nini? Kwa jina la Yesu shindwe. Haleluya. Usinune kiroho. Watu wanapofanikiwa basi furahi kwamba hizo ni baraka zake kwa sababu ya nini? Ya utumishi anaofanya.
Amen.
Usianze kununa, watu wanakasirika. Mnakasirika kwa sababu gani? Tumika na wewe ili Mungu aweze kukuheshimu. Tumika ili na wewe ubarikiwe. Amina watu wa Bwana. Amina. Basi hayo ndio yatatusaidia sisi kufanyaje? Katika ulimwengu wa roho tutafunguliwa na tutakuwa huru. Amen. Tufanye hayo alafu tuone kama tutakuwa na nguvu kama mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hayo tutaona nguvu za Mungu zikianza kurudi upya. Lakini haya kama tutapigia kama mbuzi gitaa yakatoka tu. Yakobo akasema tusiwe nini? Wasikiaji tu. Takiwa tuwe watendaji. Tunapolitendea neno kazi ndipo Mungu anapoendelea kuiwekeza nguvu yake pale. Amina. Nimalizie na kitu kimoja. Amesema kwa habari ya utendaji. Vijana nafikiri niliwasimulia ete. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja kawa namsikiliza, napenda sana kumsikiliza. Yule mtumishi bwana akasema siku moja wakati yupo lika ya CS. Wakati yupo lika ya CS alisafiri. Tunajua kuna makongamano sijui wapi. Sasa akaenda kule. Ameenda kule. Alifika, no, ilikuwa sio CS, amefika level ya uchungaji sasa. Amefika mahali akasafiri kama hivi mtu anaenda wapi? Ifakara. Unajua mtu ukishadhamiria kwenye huduma. Amina. Yaani kile unachokimaanisha Mungu ndio maana anasema atamheshimu. Alichokifanya ameenda kwa imani, akaenda na nauli tu, akaenda. Akawa na nauli kama ya kwenda na kurudi kiasi kidogo. Mungu alichokifanya kwa sababu ya ile huduma, kwa sababu ya ule utumishi uliokuwepo ndani yake. Alipoenda kule, amerudi, hela imebaki kidogo sana. Mungu alichokifanya cha ajabu, yaani kuna mtu alitoka anakimbiza nini? Gari. Anakimbiza gari. Huyo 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 mpaka gari akasimamisha gari. Kaingia mle. Jamani, kuna na hela ya mchungaji hapa. Yule mtumishi akasema, mimi hapa. Mimi hapa bwana. Akachukua zile hela. Sasa katika fundisho akawafundisha vijana. CS hapa. Nao wakajikoki. Wakaenda akasimama barabarani akasema, Bwana hufanya njia pasipo na njia. Kaenda akasimama barabarani, kasubiri gari. Simamisha. Wakapanda pale watatu. Kapanda pale. Akasema, akaomba maombi magumu. Bwana tusaidie, tufiche katika uwepo wako tusione. Atakapokuja aone kivuli. Haleluya. Wakaomba maombi haya. Yaani fundisho lifanyaje? Wanatendea kazi nini? Fundisho. Bwana hebu tusaidie tusionekane. Konda atakapokuja kudai nauli asituone. Kilichotokea sasa. Wakafika mahali fulani, konda adai nani hela katikati ya msitu. Nauli, nauli, nauli.